Mtandaoni weka picha tu alafu caption tutaandika wenyewe, wala usipate tabu. Ushansoma eh? Karibu sana kwenye GOSSIPMIC ya SamMisago TV, Mr. Storyteller. Mambo fulani hivi, I go by the name Rama. Kama huji subscribe YouTube channel yetu, subscribe nao kwa kugusa button nyekundu yenye neno subscribe, alafu sogea pembeni kuna alama ya kengele pia iguse kwa ajili ya kuweka notification on. Utakuwa umetisha sana bana. Toka jana Wema Sepetu alifanya bonge moja la photoshoot na kupitia Instagram yake akawa anaziposti hizo picha. Ni picha ambazo zimezua gumzo sana mtandaoni na watu mbalimbali, kila mtu kuongea kwake kuhusiana na muonekano wa Wema Sepetu. Na topic ya msingi ilikuwa ni kuhusiana na miguu yake pamoja na mikono yake. Kila mmoja amekuwa akiongea kwake, wakidisi tofauti tofauti. So Wema Sepetu akaona mnitue bwana, mabjanizanyi bwana vipi? Wema Sepetu kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha akiwa amesimama pembeni ya gari na kuambatanishia na caption ambayo inasomeka: tahadhari jamani, natoa sipendi kusemwa miguu yangu, maana mwenyewe najijua miguu mizuri, sikubarikiwa. Reason hamnioni nikiji associate na vitu vya kureveal mambo za huko chini. Ndo maana wanasema Mungu hakupi vyote, basi nikijijua mwenyewe yatosha, kwani lazima mniambie wengine? Mnasema ukute miguu zenu ni vitu mbaya sana pia. Haya ndo miguu zangu hizo mezionyesha, endeleeni kusema sasa. Nimeandika hii caption nacheka sana kwa kweli, sema kiukweli, kwa miguu hapana, sio majaliwa yangu. Good morning Instafam. Alafu hapo sijavaa kigodoro, maana pia nimeona mnasema nimevaa ila waja hamna jema nyie. So Wema Sepetu yamemkaa koni, ameona hapana, yani nini nipate vidonda vya komi, ameyatema. Kupitia GOSSIPMIC nimekusogezea hii hapo, enjoy. Lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago. Push la kutosha kutoka kwa wenetu DSTV.